Vitu tulivyoweka humu ndani mlikuwa mnatungisha hapa kanisani, ndio baadaye tukaja tukapata mtaji wa kwenda pale Isyesye. Sasa hivi wakija kununua kanisani tunauza, wasikuja kununua tunauza, lakini zaidi nyie mnakuwa msingi wa sisi kwenda kule baada ya nyie kutungisha sana tukiwepo hapa. Kwa hiyo tulitamani kila mmoja walau apate hata pipi, lakini itoshe tu kusema tunawashukuru sana.
Amen.
Lakini pia mtumishi Robert tunamshukuru.
Na mimi nimo.
Umo sana, umo baba, umo, kwa sababu tumekuwa tukisafisha mzigo mara nyingi kutoka Dar unafika hapa, toka tumesafisha sijawahi kulipia hata 100, mpaka nikawa natamani. Kuna siku nimwambia bibi, nikasema si bibi ndio mwambie mtumishi, sababu nitakuwa naona kama ofisi inaendelea mbele, kumbe kuna watu wameweka fadhila pale na tufadhili kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo na wewe tunakushukuru sana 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 sana.
Amen.
Naomba mtumishi mhubiri na kuomba mpatie tu kazawadi kake aweze kumpatia mtumishi. Na mtu mwingine tunamshukuru. Hamna haja ya kuficha, ni biki. Na mtu mwingine tunamshukuru pia mtumishi Mpiana, mtumishi Mpiana ambaye mzigo unapofika kutoka Dar, unakuta mzigo unafika kutoka Dar bila habari.
Sawa. Tunashukuru sana.
Sisi tunashangaa bajaji imekuja kushusha pale Isyesye, mzigo unafika pale ofisini, yeye anachukua bajaji unafika hapo. Kwa hiyo na yeye tunamshukuru sana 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 mtumishi Mpiana. Lakini wa mwisho tunamshukuru sana mtumishi Ibrahim ambaye ndo ametuchongea hata maandishi ya kuandika pale tukitaka kuchonga kimeza chochote, yani muda mwingine anaongeza na hela zake ili atengeneze vitu kwa ubora. Na yeye tunamshukuru sana.
Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe.
Kwa hapo nimeishia. Kingine namshukuru Mungu sana. Mwezi wa 11 huu ni mwaka ambao ni mwezi ambao nimetimiza miaka 25 ya kuzaliwa, lakini pia nimetimiza miaka hiyo nikiwa nimetimiza mwaka mmoja nikiwa kwenye uchumba wangu na Bwana.
Amen.
Nashukuru sana sana sana, na naona fahari sana sana sana, kama alivyosema bibi kwamba kila kitu ni kelele, basi kila mtu atapigia kelele cha kwake, na mimi cha kwangu nitakipigia kelele na mwingine atapigia kelele uchumba wake. Sioni shida, sioni shida, kwa sababu najaribu kuona, naona sijashukuru bado, kwa sababu nikiona vile ambavyo mawazo mabaya yalikuwa mengi, muda mwingine unakuta kuna mtu unamuwaza, unatamani usinzie, baba anavyosema, unatamani usinzie, unatamani usinzie, usingizi unakuchukua kidogo, kukuchukua kidogo, naota mwingine unashtuka, unakuta ni ndoto, unakuta mpaka jogoo anawika hujasinzia hapo. Unatamani kulala, jogoo anawika hujasinzia hapo. Kwa hiyo unajaribu kuona Mungu ambaye ameweza kunituliza, naona bado sijashukuru inavyotakiwa, bado bado bado.
Amen.
Na cha mwisho namshukuru Mungu sana. Tuna hii zawadi ya wazazi, naomba mtumishi mhubiri aweze kuwapatia wazazi. Hiyo ni zawadi ya wazazi. Ni zawadi ya wazazi. Tunawashukuru sana kwa sababu tunazidi kuona kwa namna ambavyo wamezidi kutusaidia. Kwa kweli mimi binafsi nashukuru sana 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 sana. Juzi nikawa naongea na mtu ambaye ndo mtu ambaye anauza. Amina, amina. Naona
Amen, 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 amen.
hata heshima nilionayo ninavyochukuliwa ni kwa ajili yao. Juzi nikawa naongea na mtu ambaye ndo ameniuzia vifaranga vya samaki kuweka kwenye bwawa tena. Anavyoongea na mimi naona mimi ningeheshimiwa wapi, ningejulikana wapi mtu kama mimi? Nazidi kuona ni kwa sababu yao.
Mabishangalo.
Wewe bishanga jamani kwa hapo. Lakini pia tuna ngonjera kwa ufupi ambayo nimesema kwamba ina kichwa kinachosema kero za mabinti wa dini tofauti tofauti juu ya uchumba wa sifa na Bwana. Kero za mabinti wa aina wa dini tofauti tofauti, lakini pia na kusema kwamba nawatahadharisha wote wenye kiu na hamu ya kuolewa wasikae karibu na mimi, kwa sababu mtazidi kuharibia na kujikuta tumefanana wote, tumekuwa na uchumba kama niliochagua mimi. Hata mtumishi wa Mungu hapa namwambia kila siku, nasema mtumishi wa Mungu, kwa kuwa karibu na mimi hivi, ujiandae tu, ujue na fomu zitakuwa zinakupita zingine. Kwa hiyo wewe mwinulie tu Bwana macho. Kuna siku alimuuliza kaka yake akasema ngoja tu niendelee kufanya ibada mpaka kufika miaka mingapi huko mimi nitakuwa nimeshajua nini nifanye, nitakuwa nimeshakuwa na maamuzi sahihi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana hata kwa ajili yake. Ni mambo ambayo waga namwambia. Tunaanza kama ifuatavyo. Lile kanisa la Kikosi Kazi linawaharibu vijana kwa tabia Moyoni mwangu sina hamu, taarifa zake kuzingatia. Amejitoa ufahamu, milango ya kuolewa kutufungia. Mchungaji wake ndio mbaya, kwa maneno yake wengi wanarupila.
Na akianza kuongea ni kalakala limewaka, watu wake hufurahia, huku mimi ninakereka. Mtu huyu sitaki kumsikia, tamaa isije kunitoka. Zaidi amemharibu sifa, eti sasa hataki kuolewa.
Rafiki yangu, tangu nikiwa binti habari zake nasikia. Alinishauri na anti injili yake kuikimbia. Kwa ushauri wa anti sijuti, chini yake siwezi kutulia. Mchungaji huyu ni mbaya.